Halo, karibu mpenzi mtazamaji chaneli yetu. Siku ya leo tunakwenda kuangalizia somo la lesson katika kitabu cha Danieli, ambapo tunaangalia lesson hii ya robo ya kwanza ambapo inaelezea habari ya unabii wa Danieli, na tuko katika somo la kwanza linalozungumza kwamba toka kusoma hadi kuelewa, na siku ya leo tunaangalia somo linalosema unabii wa siku za mwisho katika Danieli. Unabii wa siku za mwisho katika Danieli. Mpenzi mtazamaji, tunakaribisha katika kipindi hiki na Mungu akutie nguvu pale ambapo unaweza kusikiliza na kuelewa katika ulimwengu huu ambapo si mbali sana tunafika wakati wa mwisho. Tuombe. Asante Mungu kwa sababu umekuwa pamoja nasi, na mtu anayetazama na kusikiliza basi na akabarikiwe kwa hilo. Maana umesema ampokee nabii kwa nabii atapokea thawabu ya nabii. Basi kwa sababu amekubali kutoa muda wake kusikiliza, basi na akambariki sawasawa na fadhili zako zilivyo nyingi. Zaidi kila mmoja akapata kujifunza na kubadilika kutoka rohoni, ni katika jina lake Yesu, amen. Kama ni mara ya kwanza basi unaangalia video hii, ni vizuri kusubscribe ili uweze kupata notification pale tunapoupload video nyingine mpya. Na sio kwamba tu channel yetu tutajihusisha na lesson pekee yake, bali mafundisho mbalimbali ya neno la Mungu katika hali ya kutufanya tuweze kujifunza na kujua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine katika kumjua Mungu. Na unabii wa siku za mwisho katika Danieli, tunaendelea na somo letu ambapo nasema njozi za kiunabii zilizoandikwa kwenye kitabu cha Danieli ni za aina tofauti kabisa ukilinganisha na unabii mwingine uliotolewa na manabii wengine wa Agano la Kale. Unabii wa Danieli umo katika kundi la unabii wa siku za mwisho, wakati ambapo sehemu kubwa ya unabii wengine wa Agano la Kale umo katika kundi la unabii unaotambulika. Kwa hiyo kuna unabii wa namna mbili tofauti ambao katika Biblia. Kujua tofauti za msingi iliyopo baina ya namna hizi mbili za unabii ni jambo la muhimu ili kuweza kuwa na uelewa sahihi wa unabii wa kibiblia. Unabii wa siku za mwisho unazo sifa zifuatazo ambazo hutofautisha na unabii wa kawaida. Kwa hiyo lazima tuelewe kwamba kuna wakati mtu anaposoma vitu anashindwa kujua, je, huu ni unabii ambao ni wa siku za mwisho au ni unabii wa kawaida? Na unabii wa kawaida ukoje, unabii wa siku za mwisho ukoje? Hii ni namna ambavyo unatakiwa kuweza kutofautisha unapokuwa unasoma Biblia. Karibia sehemu kubwa ya Biblia imejaa unabii. Yaani katika karibia sehemu kubwa sana ni habari ya unabii. Kwa lazima ujue hipi ni unabii wa siku za mwisho, hupi ni unabii wa kawaida. Kwa mfano tutakwenda kutaja sifa bainifu ambazo zipo ambazo zinaweza kutuelekeza juu ya habari ya unabii ambao ni wa kawaida au unabii wa siku za mwisho. Kwa mfano tukiangalia kuna njozi na ndoto. Katika unabii wa siku za mwisho, Mungu hutumia ndoto na njozi kuwasilisha ujumbe kwa nabii wake. Katika unabii wa kawaida, nabii hupokea neno la Bwana ambao laweza kuhusisha njozi, kauli itokezayo 1600 katika unabii wa kawaida. Kwa hiyo unabii wa matukio ya siku za mwisho, mara nyingi Mungu anatumia njozi, anamuonyesha. Mfano tuliangalia katika Danieli, aliona wanyama, aliona sanamu ambayo alionyeshwa Nebukadneza. Lakini pia tunaona hata pia baadhi ya matukio ambayo ni ya lazima. Mfano tukiona habari ya njozi, kuna njozi ya mfalme, njozi ya Farao. Lakini pia zipo njozi nyingi ambazo zinakuja, lakini habari ya unabii wa kawaida mara nyingi Bwana akamwambia, Bwana akanena utakapofanya hivi. Kwa hiyo tutakuja kuangalia moja ya sifa nyingine inayofuatia ambayo inaonyesha kama unabii wa kawaida. Kwa unabii wa siku za mwisho, mara nyingi Mungu hutumia ndoto na njozi. Njozi ni maono mtu anapoona, lakini pia ndoto unakuwa umelala tu unaota. Njozi tunasema mara nyingi wanatumia neno vision. Lakini pia mafumbo na vielezo vingi, wakati ambapo unabii wa kawaida unayo mifano au vielezo vichache vihusuvyo maisha halisi ya siku kwa siku. Katika unabii wa siku za mwisho, Mungu hutumia mifano na mafumbo yaliyo nje ya maisha halisi ya kawaida. Kwa hiyo katika unabii wa kawaida Mungu anatumia mfano habari ya unabii wa kawaida, mfano habari ya Yesu ya kwamba bikira atachukua mimba, atazaa mtoto, naye atakula kitu fulani, akaelezea. Ni unabii ambao atakula, ameonyesha kitu ambacho ni maisha yake ya kila siku. Lakini nasema mfano nabii wa Yesu Kristo ambapo ni kwamba nguo zangu kazipigia kula, ni matukio ya kawaida. Mfano sema Mungu wangu, Mungu wangu mbona umeniacha, ulimuhusu habari ya Yesu Kristo, ambao pia ni matokeo, ni maisha ya kila siku ya kawaida. Vipo vitu vingi, kuna zile ahadi ambazo Mungu amezitoa kwamba Israeli wakifanya hivyo watakuwa hivi, ambapo moja wapo ya sifa. Lakini mara nyingi kwenye unabii wa matukio ya siku za mwisho au unabii ambao ni yakinifu, kwamba unabii huu unakuwa na sifa ya kwamba Mungu hatumii vitu ambavyo ni halisia. Utaona mfano anatumia wanyama wa ajabu. Mfano tukiangalia katika Danieli sura ya 7, kuna wanyama, habari ya dubu, habari ya chui, habari ya simba na mnyama mwingine asiyeeleweka, kuna habari ya pembe ndogo. Ni vitu ambavyo kidogo viko very complicated, na hivi inatusaidia kuweza kujua kama unabii huu sio unabii wa kawaida, bali una kitu ambacho ni cha msingi ambacho kila mmoja anaweza kukielewa. Mfano kuna wakati pia ametumia habari ya pembe na ametumia Mabawa, anaambia mnyama ana mabawa manne akafutuka mabawa manne. Sasa utabidi utafute mnyama ana pembe 10, pembe si moja ikainuka nyikanwa, ikazing'oa nyingine tatu. Unaona ni vitu vingine, mnyama ana pembe 10 alafu zina vilemba na vichwa 7. Kwa hiyo unaona kabisa kama ni vitu vya kawaida, kama mnyama inakuwaje anakuwa na pembe 10, anakuwaje na vichwa 7. Mnyama anakuwa na mabawa manne, mnyama anapewa moyo wa kibinadamu, anasema juu ya nchi, juu ya miguu miwili, alafu ni simba, anatokea baharini ambako anakaa samaki. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa unabii huu una nguvu zaidi kuliko unabii mwingine wa kawaida. Lakini pia ukuu wa Mungu na hali ya kutokuwa na masharti. Kinyume cha na unabii wa kawaida ambao utumiaji wake hutegemea uitiaji wa wanadamu kulingana na agano la Mungu na Israeli, unabii wa siku za mwisho hauna masharti. Katika unabii wa siku za mwisho Mungu hufunua uinukaji na uangukaji wa falme za dunia tangu zama za dunia hadi mwisho wa wakati. Mfano, huyo nabii ambao ni wa kawaida unategemea, anakuambia Israeli atakuwa pamoja nami, nitamlinda. Mfano, kuna habari wa nabii ambao umetolewa katika nadhani ni kitabu cha Isaya sura ya 35 kama sijakosea. Hapo inaelezea habari ya Israeli ambapo angefika, yani mtu asingezaa kwa uchungu sana. Habari ya vifo vingekuwa ni kitu kidogo, kama mtu angekufa angekuwa mzee wa miaka 100. Kwamba ni unabii ambao Mungu anatabiri kitu ambacho kinategemea na wewe unatakiwa kufanya nini. Kwa hiyo usipofanya hicho kitu, hiki kitu hakiwezi kikategemea. Unastahili kufanya jambo, fanya ile kitu kitokee. Anza kuahidi kitu, ni unabii, akwambia utafanikiwa, utabarikiwa. Ni unabii, huo ni unabii, lakini unategemea jinsi ambavyo wewe unatakiwa kuitikia kile kitu. Lakini unabii huu ambao una matukio ya mwisho hautegemei kabisa mwanadamu anaitikiaje, bali tasema mfano habari ya falme. Tutakuja kuangalia miongoni mwa nabii ambao walikuja kutolewa ni katika kitabu cha Danieli, ambapo Danieli alikuwa anaomba, alafu Mikaeli, yani malaika Gabrieli anakuja anamwambia, nimekuwa nikipambana na mkuu wa ufalme wa Uajemi, ya kwamba kwa siku 21 akinipinga mpaka alivyokuja Mikaeli kuja kunisaidia. Ya kwamba alikuwa akipambana na mkuu wa ufalme wa Uajemi, ambapo ni unabii pia pale umekaa. Lakini kama Mungu amesema ufalme huu utang'oka, utang'oka tu. Aliposema Babeli utaanguka, kila mmoja, yani hata mfalme Nebukadnezar kujua kama ufalme unaanguka, hata Belshaza mwenyewe hakujua kama ufalme unaanguka, lakini ulianguka siku moja wakati yuko katika ulevi wake. Kwa hiyo Mungu akamwambia mene mene tekeli na peresi. Kwa hiyo haitegemei ya kwamba unafanya nini, unabii unatimia tu Mungu akisema kitu. Mfano zipo nabii nyingine, mfano kwa mfano tutakuja kusoma kitabu cha Ufunuo pia, ya kwamba ambapo Mungu amesema habari ya alama ya mnyama 666, habari ya mtu hataruhusiwa kuuza kununua. Hiki ni kitu ambacho ni unabii wa matukio ya siku za mwisho ambao kabisa utatokea tu. Yaani habari ya 666 na vitu vingine vitatokea tu, hakuna mtu ambaye anaweza kuzuia. Lakini pia kitu kingine ambacho tunaweza kujifunza ni kwamba unabii huu hutegemea ukuu wa Mungu na kuyajua yajayo hata kabla hajaanza kutokea, nayo hakika yake yatokea pasipo kutegemea chaguzi za mwanadamu. Unachagua, hauchagui. Mfano habari ya ujio wa Yesu Kristo, yaani ni kwamba hatakuja tu, kwa sababu hii haitegemei uchaguzi wako yeye kuja. Atakuja wakati utakapofika, kama ambavyo kuzaliwa kwake ulitabiriwa kwamba atazaliwa. Muda ulifika na alikuwa uzuri akashawaambia nitazaliwa wakati gani na atafanya kazi miaka mingapi. Miaka 3.5 ilikuwa imetabiriwa, na miaka 3.5 Israeli atakataliwa. Na ndivyo ilivyokuwa. Mungu akishasema haitegemei, inatokea tu. Kwa hiyo lazima ujue kitu cha muhimu. Tunaangalia mfano mmoja wa nabii ambao katika kitabu cha Yohana sura ya 3 mpaka sura ya 3 mstari wa 3 mpaka 10 ambapo anaelezea habari ya Ninawi. Ni kama ni nabii ambao anasema Ninawi ataangamia, lakini ulikuwa ni nabii ambao unategemea habari ya nani? Habari ya toba. Kwa mfano walivyotubu kuweza kuangamia, Mungu alisema okay, utakufa. Mfano kama alimwambia Hezekia, tumesoma habari ya Hezekia. Alipomwambia kwamba Hezekia angekufa anatakiwa kutengeneza mambo yake. Huo ulikuwa ni unabii, lakini pia ulitegemea Hezekia alipo Mungu alibadilisha. Kwa hiyo lazima ujue uki unachosema ni unabii wa kawaida au ni unabii ambao hautegemei ufanye nini. Kwa ni vitu ambavyo lazima tuweze kuvielewa. Nataka tuangalie moja ya kitu ambacho mwandishi katokea hapa kitabu cha Danieli sura ya 7, ametuambia tuangalie mstari wa 6. Je, huu ni unabii wa namna gani? Mfano tumeangalia ametokea kitabu cha Yona 3:16, 3 mstari wa 3 mpaka 10, ambapo tumeangalia ni unabii wa kawaida kwa sababu unategemea habari ya wao kuitikia. Lakini pia tukiangalia unabii wa kitabu cha Danieli sura ya 7 mstari wa 6, nataka tusome hapa alafu then uniambie mwenyewe, je, huu nabii na kisha nikatazama na kumbe wanyama wengine kama chui, naye juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa manne kama ni ya ndege. Mnyama huyu alikuwa na vichwa vinne, akapewa mamlaka Je, unabii huu ni unabii wa namna gani? Ni unabii wa kawaida au unabii wa mwisho? Utaandikia hapo chini kwenye comment, wewe unaona huu ni unabii wa namna gani? Kujua inakuza unabii kama vile unabii wa kawaida na zile siku za mwisho kwaweza kuwa na manufaa makubwa. Kwanza, aina hizo huonesha kuwa Mungu hutumia mbinu mbalimbali kuwasilisha ukweli wa kiunabii. Pili, maarifa hayo hutusaidia kufurahia uzuri wa uchangamani na Biblia. Tatu, maarifa hayo hutusaidia kutafsiri unabii wa Biblia kwa namna ambayo huzingatia ushuhuda wa Biblia nzima na kueleza kwa usahihi neno la nini? Neno la kweli. Kwa hiyo hiki ni kitu cha muhimu ambacho tunaweza kuangalia unabii wa siku za mwisho. Kwa hiyo tutaendelea kujifunza. Huu ni kama utangulizi, hatujaingia sana kwenye kiini ambapo tutaanza kudadavua unabii mmoja badala ya mwingine katika kujua. Lakini naamini utakuwa umepata kitu kuelewa kwamba upo unabii ambao ni wa kawaida na unabii wa tukio za siku za mwisho, ambao pia sehemu kubwa upo katika kitabu cha Danieli, ambapo anaambia Danieli kuna mahali anaambiwa yatie muhuri maneno haya kwani imeandikwa kwa ajili ya wakati wa mwisho, na ambapo kimekuja kufunuliwa na kitabu cha Ufunuo. Na pia nikushukuru kwa sababu umeweza kuwa pamoja nami na Mungu akubariki. Kama hujasubscribe, ni subscribe. Kama una swali tuandikie hapo kwenye comment, tutaweza kuja kulijibu, ama unaweza kutuandikia swali kupitia namba 0711708830. Lakini pia nakushukuru na Mungu akubariki sana kwa kutazama channel yetu. Ni katika jina la Yesu, amen.